Mpaka wale ambao hatuwajui. Kwanza ni wakati huu ni samra samra za Krismasi, na hasa baadhi wengine maybe wamefanikiwa hivi na wengine hawajafanikiwa vizuri. So kuna umuhimu sana wa kupea mwenzao kikombe ya maji yule ambaye hana. Kuna umuhimu sana wa kusaidia yule mwenye hitaji, kwa sababu unaweza kuwa umebarikiwa na unga na mwingine maybe amebarikiwa na mchele. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine hana kitu. Kwa hivyo ni vizuri atakapokuwa unaweza mchotea kidogo, atafurahia na atashukuru Mungu pamoja na wewe. Haleluya. Saa zingine shukrani peke yako kwa Mungu hazitoshi bila matendo. Halo? Saa zingine shukrani kwa Mungu haitoshi bila nini?
Matendo.
Bila matendo. Matendo za zingine inachangia sana hata katika maombi yetu. Si wakati wote ni pee ni pee. Saa zingine matendo itaweka maombi yako nguvu. Maombi ambayo maybe umekuwa ukiomba mwaka hii yote, maombi ambayo unayoazimio la mwaka ingine, hiyo yote itatiwa nguvu na matendo mema ya kusaidia mhitaji. Maombi yako itakuwa maombi, maono yako itakuwa maono, kama unaweza shika mwingine umuonyeshe njia. Tuko pamoja? Hiyo mahitaji yote unahitaji ni ya muhimu sana, lakini maombi peke yake haitoshi. Halo? Maombi peke yake haitoshi. Panahitaji tendo la utu wema ili maombi na iwe maombi. Si wakati wote tunapoomba tunahitaji ama tunatarajia majibu, si ni kweli? Na wakati mwingi tunatarajia majibu ile ambayo sisi tunatamani iwe. Halo? So matendo yako itasaidia sana maombi unaoiomba wakati unaposaidia mwenye hitaji, hata yule mtu ambaye maybe haumtambui ama humjui vyema. Hao wazee wanapongeza na kusema kwamba nimeona ama kanisa nimesikia likizungumza kuhusu mambo mema unayoyatenda ya upendo. Kwa hivyo wakati unapotenda mambo mema, hata si lazima uende ukisema mimi natenda mambo mema. Haleluya. Wale ambao unatendea ndio wataenda wakizungumza, watapeana hiyo habari njema jinsi vile wewe ulivyo mtu wa maana, vile wewe ulivyo jirani mwema. Halo, ujirani yako si ujirani tu pale tu unakaa, mpaka kwa kazi, sehemu zote zile, hata kwa shule, basi utajikuta kwamba wote watapongeza wakisema vile ambavyo unavyoonyesha ujirani mwema wa upendo, watazungumza mazuri yako. Basi anawasihi kwamba endelea kuwasaidia ili wasije wakavivia katika safari, ama wasije wakasaidiwa na watu wale wasi wa imani yao. Halo, wasaidie. Saa zingine ni katika hali ya kufunika uchi ya mwenzio ili isije ikaonekana na watu wengine ambao si wa imani yao.